Asubuhi ya leo. Sijui uko wapi, lakini najua Bwana ataendelea kukusaidia.
Gĩkĩrĩro kĩnene kĩarĩrama.
Karibu sana popote pale ulipo, pengine ni mara yako ya kwanza kuungana nami siku ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba umzima na ubuheri wa afya popote pale ulipo. Huwa ninakwambia ya kwamba maadamu uko hai, Bwana bado hajamaliza kazi yako. Kuna mambo ambayo Mungu anayaandaa kwa sababu ya maisha yako, na ninaamini ya kwamba Mungu kwa wakati wake atakuja na utafurahia.
Ageria kĩrĩrĩra ciana iria cioragithĩtio nĩ mũthamaki Herode rĩethaga gakenge Herode ndakoma nginya gakenge gaku koneke nĩũmenyereire Jesũ gakenge ta Jusufu marĩ na Mariamu. Herode amenyo nĩ gũciarĩtwo ũrĩa ũkarĩithagia Isiraeli ngoro yake ĩkĩnyitwo nĩ ruo agĩetha nĩguo akoragithie
Imenya Herode
ndarakoma nginya gakenge gaku koneke nĩũmenyereire Jesũ gakenge ta Jusufu marĩ na Mariamu. Nĩ mũraika wa Ngai nĩoimĩrĩire Jusufu ũtukũ arĩ kĩroto-inĩ akĩmwĩra oya mwana na nyina more nĩguo honokie gakenge Herode ndarakoma nginya gakenge gaku koneke nĩũmenyereire Jesũ gakenge ta Jusufu marĩ na Mariamu.
Karibu sana, karibu sana popote pale ulipo. Ni wakati mwingine ni kupokea hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu. Asante sana. Hawa ni wale ambao wako kule kwa WhatsApp number +254 72148 922, akianziwa na Jose akiwa kule upande wa Nakuru. Asante sana Jose kwa sababu ya kuwa mtazamaji mwema wa runinga ya Mwaminifu. Jane Wahome yuko kule katika kaunti ya Mombasa, anasema ya kwamba ananipokea loud and clear. Asante sana dada yangu Jane, Bwana akubariki. Anasema bado lipo tumaini. Pastor Shindano wa Shindano, Bwana akubariki sana, na tunaendelea vizuri na tunazidi kumwamini Mungu, na kwa wakati wake atakuja na atatenda.
Jusufu tu kwakĩoya gakenge na Mariamu makĩanjia rũgendo magĩthiĩ gwĩtũrĩra Misiri nginya rĩrĩa mũthamaki akuire. Imenya Herode ndarakoma nginya gakenge gaku koneke nĩũmenyereire Jesũ gakenge ta Jusufu marĩ na Mariamu. Herode mũthĩ nĩ caitani tondũ nĩarenda ngoro yaku arenda gũtiga wa muoyo mũndũ wa Ngai wĩmenyerere Herode ndarakoma nginya gakenge gaku koneke nĩũmenyereire Jesũ gakenge ta Jusufu marĩ na Mariamu.
Nataka nikusomee neno hapa katika kitabu cha Wafilipi 4 Na nataka nisome mstari wa 6 nafikiri na wa 7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Msijisumbue kwa neno lolote, mbali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Msijisumbue kwa neno lolote, kwa sababu hata unapojisumbua hakuna jambo ambalo unaweza ukajifanyia. Hakuna kitu ambacho unaweza ukajiongezea katika maisha yako. Kwa hivyo ni usijisumbue kwa neno lolote, mbali katika kila neno ni kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Katika hizo hali ambazo unazozipitia ni vyema ukae ukimshukuru Mungu, kwa sababu Mungu huwa anafurahishwa na ile roho ambayo huwa inamshukuru. Unamwambia Mungu ni asante tu kwa kipindi chochote kile utakachokipitia katika maisha. Usiwe mtu wa kunungunika, usiwe mtu wa kuongea vibaya juu ya maisha yako, usiwe mtu wa kumnungunikia Mungu. Katika hali zote ambazo utakazokuwa unazipitia, umshukuru Mungu katika hali ya kusali na kuomba na kumshukuru Mungu. Na katika hali hiyo hoja yako na ijulikane na Mungu, kwa sababu ni Mungu tu.
Gĩkĩrĩro kĩnene kĩarĩrama akĩria kĩrĩra ciana iria cioragithĩtio nĩ mũthamaki Herode rĩrĩethaga gakenge Herode ndarakoma nginya gakenge gaku koneke nĩũmenyereire Jesũ gakenge na Jusufu marĩ na Mariamu.
Naelekea kumalizia kipindi wakati huu wa siku hii ya leo, na ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kukubariki. Mimi huwa ninakuja hapa nikutie moyo, na huwa ninakuja hapa nikainue roho yako. Naweza kosa mambo mengi sana wakati huu katika studio za runinga ya Mwaminifu, lakini kupitia neno moja la Mungu litakusimamisha na litakutia moyo. Acheni tukaweze kukaa kwa imani. Acheni tukatazamie Mungu katika maisha yetu. Acheni tukaweze kujua ya kwamba Mungu wetu hakuna jambo ambalo hawezi akalifanya. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwake. Ni wewe umuelezee. Na kama vile Paulo anavyotufundisha katika kitabu hiki cha Wafilipi 4 na mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo Amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo kila kitu katika dunia hii itawahifadhi mioyoni mwenu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote za mwanadamu na za wanyama. Amani ya Mungu ipitayo kila kitu itawahifadhi. Itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo mpendwa, katika changamoto hiyo muone Mungu na ujue ya kwamba kuna mambo Mungu anayafanya. Kama amenitendea, hata wewe anaweza akakutendea. Kama amenikumbuka, hata wewe anaweza akakukumbuka.
Ni ufanyeje? Ni uendelee kumtumainia Mungu na uendelee kukaa kulingana na mpango wa Mungu. Basi nataka nikuage na nikuache na neno hilo na niwache wimbo huu ukimalizia malizia kipindi. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Menyerera Gakenge, rũinĩtwo nĩ Joel Barton. Na kwa hiyo tutakutana wiki ijayo katika kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi, na nitakuacha tu na neno hili nikwambia kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Majina yangu naitwa Joel Barton, kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Niruhusu nikuage kwa sasa. Runinga ni ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii, na tuko hapa London. Wimbo unaomalizia kipindi unasema unaitwa kwamba Menyerera Gakenge.
Ndarakoma nginya kenge gaku koneke, nĩũmenyereire Jesũ gakenge ta Jusufu marĩ na Mariamu. Gĩkĩrĩro kĩnene kĩarĩrama akeria kĩrĩrĩra ciana iria cioragithĩtio nĩ mũthamaki Herode rĩrĩethaga gakenge rĩrĩa Herode we ndarakoma nginya gakenge gaku koneke, nĩũmenyereire Jesũ gakenge ta Jusufu marĩ na Mariamu.
Asante sana na Bwana akubariki.